Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Sihami Online TV? Nikupongeze wewe ambaye tayari umesha subscribe. Kama bado hujafanya hivyo, ni wakati wako sasa wa kufanya hivyo. Nijihakikishie nafasi ya kuwa mwanafamilia wa Sihami Online TV ili uweze kujivunia taarifa zetu ama updates ambazo tumekuwa tukiziweka kwenye channel yetu. Tunafahamu ligi kuu ya NBC Tanzania Bara inatamatika siku ya leo na bingwa tayari Young Africans ameshatangazwa katika mechi iliyopita akiwa na Tabora United pale Lupaso Benjamin Mkapa, ambapo Young Africans waliibuka na ushindi wa magoli 4. Tuna taarifa ambayo inamhusisha kiungo wa Young Africans ambaye amesajiliwa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba, Jonas Gerard Mkude kusalia ndani ya klabu ya Young Africans. Sasa kuna mambo ambayo yamejiri mpaka kusukuma uongozi wa Young Africans kufanya usajili wa kiungo huyo raia wa Tanzania. Sasa ukweli ni kwamba mechi mbili za hatua ya robo fainali kati ya Young Africans na Mamelodi Sundowns zimetosha kumpa mkataba mwaka mmoja kiungo Jonas Mkude kuendelea kusalia Jangwani. Wengi walikuwa wakijaji huenda hatima ya Mkude na nafasi aliyoipata huenda akatimka mwisho wa msimu kujiunga na timu zingine kama ilivyo kwa baadhi ya wachezaji ambao wanahusishwa kuachwa dirisha hili ama msimu huu unavyoisha, mtu kama Skudu Mahara Makudubela, moja ya sajili ambazo zilitikisa katika klabu ya Young Africans msimu uliopita akitokea pale Marumo Gallants South Africa, na kina Gift Fred ni baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kuachwa kwa Young Africans msimu huu utapotamatika. Sasa Mkude alisajiliwa na Young kama mchezaji huru mwanzoni mwa msimu huu baada ya mkataba wake na wekundu wa Msimbazi Simba ambao alidumu nao kwa misimu mingi akiwa Msimbazi kutamatika, na Young Africans wakamsajili akiwa mchezaji huru, ambapo kwenye klabu ya Simba alidumu kwa takriban miaka 13. Chanzo cha kuaminika kwenye klabu Young Africans kimesema kuwa Mkude na Abubakar Salum Sure Boy wataendelea kubaki Jangwani, huku Zawadi Mauya akitajwa kumpisha Yusuf Kagoma ambaye anasajiliwa kutoka pale Singida. Sasa Mkude kwenye mechi hizo alifanya Yanga kuwa na utulivu huku akirahisisha mashambulizi kutokana na kuachia kwake mpira kwa haraka kwa pasi fupi na ndefu ilipohitajika. Ni miongoni mwa sababu kubwa ambayo inatajwa viongozi na kocha mkuu wa Young Africans Miguel Gamondi ameshawishika kumsalisha kiungo huyo raia wa Tanzania, namzungumzia Jonas Gerard Mkude. Sasa waliotarajia kumuona Mkude akitimka Young Africans, hizo taarifa inabidi wazisahau kabisa, na Miguel Gamondi anatamani kumuona nyota huyo akiendelea kusalia kwenye kikosi chake. Hawa ni baadhi ya wachezaji ambao tayari Young Africans wameshamalizana nao kwenye swala la mikataba, na hivi tunavyozungumza rasmi Jonas Gerard Mkude ni kiungo wa Young Africans, ataendelea kusalia katika msimu ambao unakuja na utakaoanza mwezi wa 8. Wachezaji ambao wanaachwa na Young Africans mpaka sasa waliothibitishwa ni Zawadi Mauya, na moja sababu inatajwa ni kutokana na umri wake kuwa umeenda tayari na kupisha sajili ya Yusuf Kagoma kuja kuongeza nguvu kwenye eneo la kiungo kwa wachezaji wazawa wa ndani ya ligi kuu NBC kwenye klabu Young Africans. Lakini wachezaji kimataifa ambao wanaachwa mpaka sasa kwa Young Africans ni Skudu Makudubela kama nilivyokuambia hapo awali, Gift Fred anatajwa miongoni mwa watu, lakini kuna kauli ya Khalid Aucho mpaka sasa haijazungumzwa moja kwa moja. Khalid Aucho mwenyewe amesema anatamani kucheza pamoja na Chama. Sasa ni swala la Young Africans kumsajili Clatous Chota Chama kuja kuitumikia Young Africans, ama Khalid Aucho ametuma salamu kwa mashabiki wa Young Africans kwamba huenda mwisho wa msimu akatimka na kutimkia upande wa pili. Hakuna taarifa yoyote ambayo imeonyesha maelezo moja kwa moja kwamba Khalid Aucho huenda akatimka Jangwani, lakini kauli yake imeibua maswali na sitofahamu kwa baadhi ya mashabiki na wapenzi wa soka wa klabu ya Young Africans. Hii ni taarifa ambayo iliwagusa sana mashabiki wa Young Africans na mashabiki wa mpira wa miguu nchini Tanzania kuhusiana na kile ambacho Mkude Jonas alichokifanya katika zile mechi mbili ambazo Young Africans walikutana Mamelodi Sundowns, moja ikipigwa Lupaso lakini nyingine ikimalizika kule Pretoria, Afrika ya Kusini. Nikukumbushe kusubscribe kama bado haujafanya hivyo ili ujihakikishie nafasi ya kupata taarifa zetu kwa wakati na kujivunia kuwa na wewe miongoni mwa watu ambao wanaunda familia nzima ya Sihami. Kuna taarifa ya Aziz Ki na uongozi wake Young Africans. Endelea kusalia hapa Sihami Online TV iko njiani. Aziz Ki ametoa tamko lake rasmi kuhusiana yeye na waajiri wake Young Africans kuelekea msimu.